Ya roho ya Mkristo. Waraka huu tu mlango wa pili kutoka mstari wa 20. Nanyi, anaongelesha Wakristo sasa, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Amewapaka mafuta na mnafanya nini? Mnajua yote. Sikuwaandikia kwa sababu hamujui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Yaani anasema sijawaandikia ati ndio mjue ukweli. Kuna ule mpako ambao unakufunza ukweli kutoka rohoni mwako. Kwa hivyo nimewaandikia kwa sababu huo ukweli tayari uko moyoni mwako. Ndio maana nimekuandikia, si ati kwa kukufunza kitu upya, ni kwa sababu huu ukweli uko hapo. Na katika huo ukweli hakuna uongo wowote. Alafu anasema hivi, uongo ni nini? Uongo ni nini? Sikiza, uongo ni nini? Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Nani muongo ila yule ambaye anakana kwamba Yesu ni Kristo? Huyo ndo muongo. Na anaandika ili ujue kwamba unajua haya, si ati nakufunza kitu mpya, ni kitu ambayo kuna mpako ambao umekufunza huo. Anasema hii kuhusu hao waongo, huyu ndiye mpinga Kristu, yeye amkanaye Baba na Mwana. Ukimkana Mwana, umemkana Baba pia. Wewe ni mpinga Kristu yani. Kila amkanaye Mwana hana Baba, lakini yule anayemkiri Mwana ana Baba pia. Nyinyi basi, hilo mlilolisikia tangu mwanzo likae ndani yenu. Ile ambayo mlisikia tangu mwanzo ifanye nini? Ikae ndani yenu. Nanyi ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Yaani hiyo ambayo umesikia ikikaa ndani yenu, ndio sasa wewe uko ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia. Yaani kuna ahadi ambayo watu wamepewa, ambayo hii neno inaishi katika roho yao. Na hii ndiyo ahadi, uzima wa milele. Mimi sipeani ahadi nusu nusu hapa. Na kuahidi nini? Uzima wa milele. Hiyo ndio ahadi. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Kuna wale wanaotaka kuwapoteza. Hata nikitoka hapa, kuna wale ambao watakuja wakitaka kuwapoteza. Kuna wale ambao watakuja wajaribu kuwafunza vitu ambazo hazielewani na ule mpako ambao uko katika roho wenu. Sababu mimi sisemi kitu ambacho huo mpako tayari hausemi moyoni mwako. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari